Tumekuwa tukiishi katika njia mzuri na Bwana, lakini ikafika mahali ya kwamba tumejikuta kwamba tumeondoka, tumeenda mbali na yale matarajio ambayo Bwana alikuwa akitutarajia kwamba tungeenda. Kwa hivyo tukaenda mbele za Bwana ya kwamba tukaweze kusema, Ee Mungu turehemu. Angalia maandiko katika kitabu cha Yoeli mlango wa 2 kuanzia mstari wa 12 unasema hivi: hata sasa asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia na kuomboleza. Rarueni mioyo yenu na siyo mavazi yenu. Murudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema na mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa upendo, huona huruma, hajizuii kuleta maafa. Kwa hivyo twende mbele za Bwana. Mwandishi hapa akasema kwamba imetupasa kwamba tukaweze kurudi tena, maana Bwana ndio mwito anaotuita ya kwamba tukamrudie yeye, tukairarue mioyo yetu, bali sio mavazi yetu, ya kwamba tukajichunguze, ya kwamba tukaangalie ni wapi tulipoanguka, ya kwamba ni wakati wa kujitafakari maisha yetu, mambo haya ambayo yametupata chanzo chake ni nini? Je, ni mimi kwa kutowajibika kwangu, ama ni mimi kwa kutozishika kanuni za Bwana ndiposa haya mambo haya yamenipata, ama vipi? Maana nasema kwamba yeye ni mwingi wa huruma. Kwa hivyo twende mbele za Bwana tukasema ya kwamba ewe Bwana, wajua maisha yetu, tumekuja kwa mioyo iliyobondeka. Ni kweli Baba, tumeona Bwana tulipoanguka, hivyo basi tumekurudia wewe. Asante, twende mbele za Bwana.
Ni wewe tu peke yako Bwana uliye mwingi wa rehema, mtakatifu.
Asante Yesu, twakushukuru Jehova Bwana, kwa kuwa wewe Baba Mungu mkuu Bwana, wastahili Baba kupewa sifa, wastahili heshima na adhama, kwa kuwa wewe u Mungu mkuu, wastahili Baba kwa wema wako.
Tukutukuza Bwana, Jehova Bwana, ni wewe tu peke yako uliye mwaminifu Bwana, ni wewe peke yako Bwana uliye mtakatifu, ni wewe peke yako Bwana usiyekuwa mtakatifu wa rehema, ni wewe tu peke yako uliye mwaminifu, uliye mtakatifu Bwana wa mabwana,
Ni wewe Bwana unayeweza. Tumekuja Baba mbele zako Bwana, wasema kwamba tukakurudie wewe. Ulijua Baba tulivyokuwa tukitembea na wewe, ulijua Baba tulivyokuwa Baba tukikutumika, ulijua Baba tulivyokuwa Baba
mtakatifu, haupungukiwi na lolote Jehova. Tazama wewe unatuelekeza
Simamisha madhabahu mahali hapa. Kwa hivyo tuende mbele za Bwana ya kwamba Bwana akutuhifadhi kuwa hai kwa ajili ya hiyo siku. Kisha tutamalizia na kuiombea ibada. Asante Bwana. Twaliinua jina lako Mfalme, kwa kuwa wewe Baba umwema, umetuhifadhi Baba kuwa hai Baba.
Mbele zako Masia, tukijua ya kwamba ni wewe tu peke yako Bwana uliye muweza juu ya vyote.
Twakushukuru Bwana Baba, twaja mbele zako kwa ajili Baba ya mipangilio.
Na Bwana, tunaikabidhi Mtakatifu siku ya kipekee ambayo Mtakatifu
Kama wanadamu Baba twapanga, lakini wewe ndiwe Mungu unayekamilisha Bwana.
tunaikabidhi mikononi mwako, ni kutokana na ibada ya matoleo ambayo Bwana wa rehema Mtakatifu tutakaposimama pasipo wewe wenyewe hatutaweza.
Katika Baba tamanio la mioyo ya kwamba Baba tumetamani kuona hivyo, iwe hivyo Bwana, maana katika mioyo ndivyo tunavyotamani ya kwamba Baba tukiona madhabahu yamesimamishwa mahali hapa Bwana.
Lakini tunauliza kibali chako Bwana, ya kwamba wa mbinguni usimame nasi Bwana Yesu, kutokana Bwana na katika rehema na ibada ya ambayo Mwokozi wa mbinguni Mtakatifu wa rehema ni wewe tu, ya kwamba Bwana utasimame nasi na kupinga kila pingamizi zozote ambazo huenda zikasimama katika njia zetu Bwana, ni kwa ajili ya siku ile.
E Mungu, tusaidie Jehova Bwana, katikati ya uchumi, katikati Baba kutafuta kwa kila siku, usitupungukie Bwana, tusaidie Jehova Bwana, ili tukaweze kufikisha yale malengo na makusudi Bwana, kwa ajili Baba ya matoleo Bwana. Asante Mtakatifu Bwana, kazini Mfalme ukatutetee mahali popote Baba, mahali pa kazi Mfalme ukatutetee Yesu, ukatutetee Jehova Bwana.
Tunakataa Bwana kila chochote ambacho kinaweza kujiinua na kuinuka Bwana, ili kupinga makusudi ya siku ile ya kipekee ambayo Bwana tumeikabidhi mikononi mwako.
Ee Baba, kupatikane Baba fedha katika mikononi mwako Bwana.
Tunaomba ulinzi kwa kila mmoja, tunaomba uzima na amani, tunauliza kuwezeshwa nawe Mungu wetu, maana ni wewe uliye mwema, ni wewe Mungu uliye na vyote.
Asante Mtakatifu Bwana, ya kwamba Bwana walivyosimama akina Ezra, waliposimama kina Nehemia katika kusimama katika kazi yako Bwana, ndiyo Baba twatamani hiyo mioyo kwetu, twatamani Baba mioyo zetu katika hata sauti zitakaposimama, lakini Bwana utashindwa tena Bwana.
Naomba ya kwamba Bwana utuajalie wakati wote Bwana tunapoendelea Mtakatifu kutafuta Mfalme matoleo yetu, tunaomba ya kwamba ututangulie na utuwezeshe katika kila jambo, usitupungukie Mungu wetu, maana ni wewe uliye mwingi wa vyote Bwana.
Tunakataa kila maroho yote ya Tobia, kila maroho yote kina Sanbalati ambayo Baba husimama kinyume Bwana kwa ajili Baba Bwana wangu tusaidie, pokea utukufu na nguvu Mfalme, maana Baba hakika hakuna kama wewe.
Tukiamini ya kwamba Bwana utatuwezesha, kwa kuwa Bwana ni wewe tu peke yako unayestahili Mungu wetu. Asante Baba yetu, maana siku ile Bwana imetawaliwa na inawezeshwa nawe. Asante Mtakatifu wa mbinguni, maana unaenda kutufanikisha, unaenda kutushangaza Jehova.
Ni wewe Bwana watawala mioyo yetu Baba imetaka, ukatusaidie Jehova Bwana katika matoleo Bwana, wewe Baba ukasifiwe Bwana.
Unaenda Bwana Mtakatifu kutushangaza kutokana na uweza ambao Bwana unauweka kati yetu.
Asante Jehova Bwana, pokea utukufu na nguvu Bwana, katupe shauku, katupe shauku Bwana katika Baba mioyo yetu Mfalme.
Asante Baba yetu, maana Mwokozi ni wewe peke yako uliye mwema juu yetu. Asante Mfalme wa mbinguni, kwa kuwa wewe ni mtoshelevu mwema, unaenda kututosheleza.
Asante Jehova Bwana, pokea utukufu na nguvu, kwa kuwa wewe Baba umwema, kwa ajili ya Baba ukuu wako katika maisha yetu Bwana wangu.
Nikikuinua Bwana hata kwa ajili ya ibada ya mchana ambayo Mwokozi ni wewe uliyetuwezesha. Mtakatifu wa rehema, tunauliza Mtakatifu neema yako itutosheleze Bwana, itutosheleze kuanzia sasa.
Asante Mfalme, pokea utukufu na nguvu kwa neema yako na rehema na fadhili zako Bwana. Ni wewe Jehova Mfalme.
Usimame nasi Bwana zaidi na kutukuza Bwana hata kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, kwa kuwa Mwokozi wewe Mtakatifu wa mbinguni ndiwe unayetawala kuanzia mwanzo tumekuona na jinsi tunavyoendelea kila kipindi Bwana tunaendelea kukabidhi mikononi mwako, ya kwamba ukatuwezeshe kipindi vilivyoko mbele yetu hata mwisho tutakapoona.
Bwana, naja mbele zako nikikabidhi ibada siku ya leo mikononi mwako, ya kwamba Bwana imefadhiliwa Baba mikononi mwako, kila Baba, kila vipindi vyote Bwana mikononi mwako Bwana, ya kwamba Baba vimelindwa na wewe, ya kwamba Baba vimetakaswa na wewe, ya kwamba Bwana ambao Baba umewasimamisha katika zamu, umewatakasa na kuwakubali Bwana.
Tunaamini ya kwamba ni mwisho ulio mwema kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Tunalitukuza jina lako Bwana, kwa kuwa Bwana wewe asante Mtakatifu, asante Baba yetu, asante Mtakatifu, kwa kuwa wewe Bwana
Twajiunganisha na madhabahu, twajiunganisha na ukuu wako, twajiunganisha na ibada siku ya leo, twajiunganisha katika sifa, twajiunganisha katika maabudu, twajiunganisha katika neno, twajiunganisha kwa kila kipindi Baba, kwa Roho wako Mtakatifu.
unastahili. Asante Jehova, asante Baba yetu, maana ni wewe tu
Bwana wangu tusaidie Jehova Bwana, tunakemea kila nguvu zote za uovu ambazo zingesimama na kuteka nyara mawazo yetu, ikashindwe katika jina la Yesu na kuleta kuchanganyikiwa katika ibada.
uliye mwema, uliye
E Bwana tusaidie Bwana, tukakuone wewe katika ibada zetu Mfalme, na kushukuru Jehova Mfalme katika mioyo yetu Baba, twaimimina mbele zako katika utayari Bwana, tukasikie kutokana kwako Mfalme. Katusaidie Bwana, katufundishe kwa wale ambao umewainua Baba kwa ajili ya fundisho, achilia Baba ukuu wako. Neno lako haliji bure Bwana, lisipo Baba yatekeleza